Mheshimiwa Mwenyekiti, ugonjwa wa Dengue ni ugonjwa hatari sana na umekuwa ukikua kwa kasi sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ugonjwa huu ni ugonjwa wa mlipuko kama magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine, na serikali imekuwa na utamaduni wa aidha wa kutibu bure au kwa gharama chini za matibabu. Je, sasa serikali ina mpango gani wa kutibu ugonjwa huu bure kwa wananchi ili waweze kupambana nao na usisambae katika nchi yetu?
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi Wizara ya Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tuna mlipuko wa ugonjwa wa Dengue ndani ya nchi yetu, na hadi kufikia wiki hii tuna kesi 1901 katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani na Kilimanjaro pamoja na Singida ambayo imetambuliwa, na hawa mikoa mingine wengi walikuwa ni wagonjwa ambao wametoka katika mkoa, wamepitia mkoa huu wa Dar es Salaam. Na sisi kama serikali tumeshaanza kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaudhibiti ugonjwa huu wa Dengue. Na kama nilivyosema hapo awali na katika taarifa zetu, ugonjwa huu hauna tiba. Tunachokifanya ni kutibu zile dalili ambazo mgonjwa anakuja nazo, ikiwa ni pamoja na matibabu ya homa, maumivu pamoja na upungufu wa maji ambao anakuwa nao. Changamoto ilikuwa kubwa katika hali ya upatikanaji wa vipimo. Sasa hivi niwahakikishie kwamba katika vituo vyetu vya umma vipimo vimepatikana na tumevisambaza katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na hapa Dodoma, na lengo kusudi yetu ndani ya wiki moja ijayo tutapata vipimo tena ambavyo tutataka sasa tuvisambaze nchi nzima ili sasa kuhakikisha kwamba tunaweza kubaini hizi kesi za ugonjwa huu wa Dengue. Lakini hoja kubwa ambayo maswali mengi ambayo tumekuwa tunayapata ni ugharamiaji wa ugonjwa huu wa Dengue, na hususani kwa wale wagonjwa wa bima. Niseme tu kwamba wagonjwa wa ugonjwa huu wa Dengue wanapata matibabu kwa sababu huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine na wanatibiwa, na pale ni swala lilikuwa ni swala sasa la vipimo kwa wale wagonjwa ambao wagonjwa wa Dengue ambao wana kadi ya bima za afya, wanapokwenda katika vituo vya umma huduma ile ya vipimo wataipata bure. Tutazitoa hizi huduma za vipimo katika hospitali zetu za umma, na kwa sababu tumeshasambaza vipimo katika hospitali zetu za